Yako unatoka hivi. Biblia yangu inasema kwamba zile ndimi za moto zilipowakalia kila mmoja wao, kila mmoja akasema lugha ya kwake. Wengine wakasema hawa wamelewa, lakini Petro kwa ujasiri akasema, sikilizeni waambie, sikilizeni waambie, Mafarisayo, Masadukayo, wanafiki nyie, ni saa 3 mchana tujalewa sisi hapa. Alafu na kuna mwingine wakati wajua hawa wamelewa, wamevurugwa, hawajui kipi kimewatendeka ndani yao. Hivyo nguvu ya Mungu inatembea. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 15, yuko mwanamke Hana pale anamwambia nabii Eli kuwa mimi sijalewa baba. Maana Eli alimwambia mwanamke Hana, mwanamke, utakuwa mlevi mpaka lini wewe? Yule mwanamke anajibu hivi, Bwana wangu, yani my Lord, mimi mtumwa wako sijalewa, nilicho nacho ni uchungu nafsini. Anasema hivi, ni uchungu. Hawa sio kama machizi hawa wanaulia hapa, ni uchungu. Ndipo Eli anasema, sikiliza mwanangu, Mungu na akupe haja, Mungu akupatie. Hana alikuwa na uchungu nafsini, mke mwenza Penina anamcheka kwa fedhea, hauzai wewe kama jinsi ilivyo wewe, anakucheka kila siku, maisha yako ni hayo tu, wewe wa kupanga tu, ujengi. Wengine wanasema unatembea mguu, lakini maombi yako ya uchungu ndio yanakutoa hapa. Yuko mwanaume mmoja tu, haikuchukua muda, mwanamke Hana akaanza kutema mate. Aha, kliniki wanashangaa, mwanamke Hana anatema mate. Penina anashangaa, imekuwaje? Mbona sio kawaida? Kumbe mwanaume Yesu kafanya. Hana anatema mate tu. Nampenda Hana, alisema kuwa nipe mtoto wa kiume, alijipangia. Na wewe usiku wa leo omba unataka, Mungu anakupa kwa jina la Yesu. Jipangie, Mungu anakupa kile unataka, mwambie. Shida na mwambie. Mwanamke Hana aliomba mtoto wa kiume na akapewa Samueli. Ndio huyo nabii Samueli unamjua wewe. Na alikuwa tasa hazai. Wenzako wanapiga mahitaji yao, umenyamaza tu. Mbingu zimefunguka, peleka mahitaji yako. Peleka mahitaji yako, mbingu zimefunguka. Peleka mahitaji yako. Mwanadamu hawezi, unatoa baraka ambayo mwanadamu unafanya mambo ambayo mwanadamu Mtakatifu. Kuna mwingine bado hajapata. Shika jirani yako, shika jirani yako. Tuambukizane hii nguvu. Shika jirani yako. Kuna mwingine bado hajatiwa hiyo nguvu bado. Mshike jirani yako tu mkono, mshike jirani yako kama ni bega. Usipuzie, usipuzie. Shika jirani yako mkono. Niko lango moja ni lango la na wote waingia na ni wapendao. Anasema kama yuko haja ya kuingia rahani, basi ni wapendao wasikose. Shika tu jirani yako. Kuna nguvu inatembea, tunaambukizana nguvu. Ndio, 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 tunaambukizana nguvu, ndio. Roho Mtakatifu anatembea, ndio, ndio. Anasema Yakobo 5:16, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana kama akiomba kwa bidii. Bidii yako ndio itafanya upokee majibu. Hana aliongeza bidii kwa Mungu akapata majibu. Kliniki huwa zinashangaa, huwa anahudhuria na vikongwe huko, unashangaa miaka inaenda, ndoa hauna mdada. Usikate tamaa, kaza maombi kwa jina la Yesu. Wenzako wanaolewa unabaki, kaza, usichoke, wewe sio wa kwanza.